Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari ya aina zote kama vile seat cover, rims, redio za magari na mahitaji yote ya gari lako. Kupata huduma zetu bora, tunapatikana Soweto, Mbeya. Wasiliana nasi kupitia namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.
Hii hapa sauti ya Sholo Mwamba, Mwamba Geo Chuma Nondo Stili Waya Nondo Mjerumani, au sio? Mfalme wa Kisingeli hapa, au sio? Sasa hivi kama unavyoelewa, usijua hakuna baba mwenye gari, hakuna mama mwenye gari, kuna baba mwenye nyumba na baba mwenye nyumba, au sio? Kwa maana hiyo kama kawaida mzee baba, usijua tunaendelea sasa hivi kuangalia ghetto, si unajua kama kawaida video kali ambayo unajua imetoka Uswahilini, ambayo unajua imetengenezwa na Ivan, huku mikito yake akawa amepiga message selector, unajua na mwimbaji mwanao hapa Mwamba Geo, au sio? Ile ile askari yangu, endelea kuangalia ghetto mzee baba, upate vitu vizuri. Unajua mwanzo kulikuwa na vitu, au sio, mazingira jinsi yalivyokuwepo, unajua kulikuwa na vitu vile ambavyo sisi tulikuwa tunaishi navyo vya uswazi. Unajua mimi nilikuwa na skuli, au sio, baada ya kumaliza skuli nikuta ile staili ya kiduku, au sio? Ile staili ya kiduku unajua ilikuwa imenyooka moja kwa moja, lakini mimi kinyozi wangu, au sio, aliniambia kwa sababu gani Sholo Mwamba usikipindishe kiduku chako. Kwa maana hiyo nikaamua kukifanya hivi, nikakipindisha. Kwa maana hiyo kama hivi unavyoona, sio unajua, na hii ni brand ambayo hata wasanii wakubwa wenyewe wanasema msanii lazima uwe na brand. Kwa maana hiyo ndio brand yangu ambayo nimetengeneza. Nikienda hata vijijini hawezi kusema oh, Sholo Mwamba eti umenyoa kipara ukasema Sholo Mwamba, watakukimbiza. Si unajua askari wangu wakulima. Lakini uko na hiki kiduku hadi kionekana watasema yule Sholo Mwamba. Lakini Sholo Mwamba kama Sholo Mwamba lazima awe na mazingira haya, na sinyoi mpaka kufa kwangu. Kusema kweli askari wangu bwana, mimi kama mimi, au sio? Mimi kama mimi, au sio, kusema kusuala kuumizwa, sijai kuumizwa, si unajua, au sio? Lakini mwanaume yeyote ambaye rijali ambaye amekamilika lazima anakuwa na hisia za kupenda. Kupenda ishae kupendwa, lakini kuumizwa sijai kuumizwa katika mapenzi, si unajua, kwa sababu mazingira yangu jinsi yalivyokuwepo, unajua nitasema nitaumizwa na nani? Si unajua mimi ndo kwanza sasa hivi ndo maisha yangu yanakuwa yale kidogo, yani yanaonekana. Kwa maana hiyo ukisema kuumizwa bado labda sengine niangalie kwa sasa hivi, kwa sababu nitakuwepo sometime, Mwenyezi Mungu akijalia, naweza nikawa na mali zangu, naweza nikawa na maisha yangu. Kwa maana yule mtu nitakayempata na naamini labda sengine asipokaa na mimi na kutuliza akili zake, naamini atakuja kuniumiza. Lakini kwa sasa hivi sijaanza kuumizwa bado. Ila kupenda mtoto wa kiume lazima upende, lazima utamani mwamba. Askari wangu, kufukuzia mwanamke miaka miwili kusema kweli bado. So unajua mimi sijawahi kumfukuzia mwanamke miaka miwili. So unajua hapo sisi tunajua maisha yetu kule tulipotokea Tandale. So unajua kule bwana mazingira yetu jinsi yalivyokuwepo, au sio? Kumfukuzia mwanamke miezi miwili, so unajua kule hakuna kusema yule mtoto geti lake kubwa, so unajua utakaa kwao wewe mbwa akali. Kwetu hakuna Mtandale, hakuna mbwa akali. So unajua tukikutana tu kwenye kisingeli, so unajua mtoto vipi mdogo wangu, mazingira yanakuwaje? Safi. So unajua mwenye anakwambia tu mwamba wewe nisikilizie kama vipi baridi. So unajua siku mbili tatu tunamngoa mdogo wa watu, safi, unaishi naye sana tu, so unajua. Yaani kusema ukweli, au sio, kwa mziki ambao Watanzania jinsi walivyoupokea 2016, basi 2017 ndo mziki ambao tuseme kabisa utakuwa ndo mziki namba moja kabisa, na naamini hata katika tunzo ambazo zitakuwepo, au sio, watazitengeneza kama sasa hivi Cloud Music ambayo kama itarudi tena, unajua, au sio? Yaani mimi naamini Kisingeli lazima iwekwe, au sio? Umeona, na wasanii wengi sana naamini watakuja kupitia 2017 kwa sababu tushaonyesha njia tayari na tushaiweka njia fresh mazingira kama nilivyowaonyesha njia wenzangu wengine ambao sasa hivi tunafanya nao muziki wa Kisingeli. Kwa maana hiyo Watanzania waandae vitu vyao tu vizuri, sio mazingira, yani kukaa kusikiliza kazi nzuri za Sholo Mwamba, kwa sababu nina kolabo nyingi ambazo zilizofanya na wasanii wake wote wakubwa. Sio unajua ushawahi kumsikia Bella anaimba Kisingeli wewe? Kaa attention za mzee baba, si unajua askari wangu utafurahi sana mzee wangu. Kusema kweli namshukuru sana Muna, au sio? Muna Logistic Company miaka 100 mwenyewe mimi namuita Muna 100, au sio? Miaka 100 forever. Yaani kwamba unajua kumtoa Muna katika habari zile za ndani za paka paka mapoda nini, au sio? Paka kumleta huko kwa ngoma ngumu, si unajua? Unajua ufanye kazi sana. Hata yeye mwenyewe ninavyokaa naye ananiambia, "Da Sholo Mwamba, mimi muziki wako nikopo siupendagi, si unajua nikopo siutakagi, lakini nakashangaa Sholo Mwamba muziki wako sasa hivi naupenda na nauthamini kama hivi." Nikamwambia basi baridi bi mkubwa.
Kama ndio hivi, si unajua, nashukuru Mungu kama unathamini mziki wetu, tunajua au sio, upiganie. Na kweli kama unavyoona hivi ameupigania na ameweza kulipia chupa langu ili hapa la ghetto kama unavyoliona, si unajua au sio? Sio poa, unajua sio milioni 1 milioni 2 kisingeli sasa hivi. Sasa hivi hela nyingi mwanangu, kwa sababu machupa yake kama unavyoyaona mzee baba. Ya ghetto kusema ukweli au sio, ukiangalia kama ghetto, unajua sisi watu wengi sana au vijana wengi sana tuko tunaenda kufanya kazi sometimes viwanda vya chuma, umeona viwanda si vya biskuti si nini au sio eh? Lakini tulikuwa tunashindwa sometimes kutengeneza maisha yetu. Maisha uje, maisha kama maisha, huwezi kuwapata akili kama kuwepo sometimes umepanga, umeona au sio? Kwa maana unapokuwa umepanga pale au sio? Unapoondoka nyumbani umeufunga mlango wako, unaondoka na funguo yako. Unajua kabisa da, siwezi nikaenda kulala kwa rafiki yangu wakati mimi na funguo yangu hii hapa, geto langu lipo. So unajua kwa maana hiyo nimehamasisha vijana mazingira jinsi yalivyokuwepo. So unajua tuache zile habari sometimes umepata 2000 3000, so unajua inaenda kunywa bia, inaenda kufanya hivi. Vitu vile hakuna. So unajua lazima uwe na wivu wa maendeleo. Wivu wa maendeleo unakuja vipi? Kwa mfano kama hivyo, so unajua unamiliki funguo yako ambao una nyumba yako, so unajua, au kama una nyumba umepanga nini mazingira, so unajua unakopo fresh kabisa, kwa sababu huwezi kusema eti leo nina gari, so unajua utaenda kuligonga mazingira, so unajua au sio, utalala wapi? Lakini ukishakuwa na mjengo, so unajua au sio, labda upigwe moto, so unajua askari wangu mazingira, ndio unaweza kusema mimi nitapata tabu, lakini unakopo una geto lako, so unajua yani ni mambo yote utayamaliza, so unajua askari wangu. Kwa maana mimi nimehamasisha vijana wenzangu, tunapopata mafanikio, tunapopata mahela, tunapopata vitu vyetu vizuri, basi tuanze kuangalia mazingira kwanza ya mijengo manini, so unajua vitu vingine vinafuata nini, vinafuata. Osh tota. We kama una geto mwana onyesha funguo. We kama una geto we mwamba onyesha funguo. We mitihani na majanga imenizonga mimi, sijui napokwenda kama nitafika mi. Iweje unikimbie kisha uniache jangwani, waje unikimbie kisha uniache jangwani. Mondokana mtoto mdogo, kazira ukasusa ukageuka mbogo. Kipato changu cha ungalobo, na wewe una maindi kupaka mkologo. Nasema twendani, bora wende, ndo vile vile mwamba. Sebenza kunjani mjita ya banda ndota ya mzee baba, siwajua wanangu wa Mbeya, osh ndota ndo vile vile mwamba mzee wa kazi nganganga, au sio mwanangu? Sasa hivi mmeletwa TV au ni Mbeya huko, siwajua au sio? Ukiingia kwenye YouTube tu mzee baba utaiona mpaka hii hapa interview yangu ambayo nafanya hapa, au sio mwanangu? Ile ile mzee wa kazi askari wangu Mbeya Yetu TV, au sio? Bakola tu, siwajua hata wakinuna wakilia, siwajua hatutoki hapa hapa Bampani, waje na maji ya kuwasha, waje na mabomu, siwajua, lakini Mbeya TV haitoki, si unajua itabaki pale pale na itaendelea kudumu, au sio? Ingia YouTube mzee baba, mazingira yote utayapata nganganga.